Alipo tafadhali aje. Tunaona Mungu amemfungua ufahamu mwezi wa 7. Clinton Furaha, Mungu amemfungua ufahamu, amemfungua ufahamu wake mwezi wa 7 kupitia kuonana na nabii mkuu ofisini. Wakati Clinton akiwa anajiandaa kuja, Mungu amemfungua ufahamu. Chini ya video unaoitazama, mpenzi mtazamaji wangu, kuna namba zinapita za simu na nyingine ni account number za benki. Unaweza ukatumia namba hiyo kutuma sadaka yako mahali hapo na hiyo ikatufikia salama kabisa. Na wakati kumbuka unatuma sadaka yako, mshirikishe Mungu mahitaji yako unaomwambia. Aidha ni hitaji la kazi, la ndoa au la kiafya. Mshirikishe Mungu naye ataenda kukutendea jambo. Usisite kutuma sadaka yako, wala usiogope ukisema kwamba haitafika. Tumia namba hiyo. Hiyo namba unaweza kutumia kwa ajili ya maombi, ukatumia kwa ajili ya ushauri. Hiyo namba unaweza kuitumia kwa ajili ya mahitaji yako mbalimbali. Usisite kumwambia Mungu unapotuma sadaka yako inene, ili sadaka yako iende ikanene mbele za Mungu. Amina. Amen. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amin. Milele.
Tunaona kwamba mtoto Clinton Furaha Mungu amemfungua ufahamu wake kupitia kupata nafasi ya kuonana na nabii wa Mungu ofisini. Mtoto ilikuwa kuwaje juu ya ufahamu wake?
Yaani alikuwa ni darasani kuanzia ameanza mwezi wa pili. Alikuwa haelewi chochote anachofundishwa. Mpaka mwalimu anayemfundisha kana ananiambia, huyu mtoto wako sielewi. Toka nimeanza kumfundisha hajui chochote. Wala nikimwambia chochote hajui anachofanya ni nini, wala hawezi kushika kalamu. Nikasikia namwambia tu nitaendelea kumuombea. Akaniambia sasa endelea kumuombea sababu mtoto sijaifundisha watoto ambao hawaelewi kama huyu wa kwako. Ikafika ndani ya mwezi wa 7, kipindi cha kuonana baba ofisini, nikamueleza baba, naomba muombe mtoto wangu afunguliwe ufahamu, darasani haelewi. Akaniambia sawa, akachukua majina ya watoto wangu. Kuanzia baba alipochukua jina la mtoto, kuanzia siku hiyo nikaanza kumuona mtoto ufahamu unafunguka sasa. Nikimwambia leo umeandika nini darasani, ananiambia leo nimeandika hesabu. Ikawa sasa ameanza kufunguliwa ufahamu. Maana mara kwanza kwa ukimuuliza nakwambia sijui nilichofundishwa, nimefundishwa mwaka mpya. Saa nyingine anakuambia chekechea.
Amen.
Kwa hiyo baba tokea alipochukua jina lake namshukuru Mungu, Mungu amemfungua ufahamu, sasa anaweza kuandika angalau kidogo na tia moyo.
Makofi kwa Bwana Yesu tafadhali. Mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu sana. Mtoto alikuwa haelewi darasani. Nadhani kila mzazi ambaye ana mtoto anaelewa jinsi inavyomuumiza mtoto wake anapokuwa haelewi darasani. Unalipa ada nyingi alafu mtoto hakuna anachofanya. Unamuuliza anakuambia mwaka mpya. Kama we mzazi sina kuumiza eh? Sina kuumiza? Wazazi sinaumiza? Lakini huyu alichukua hatua ilipotokea nafasi ya kuonana na nabii wa Mungu, naye akachukua hatua ya kuja ofisini akaonana naye. Kupitia kuonana na nabii wa Mungu, naye Mungu wa nabii akamfanyia maajabu mtoto wake, naye ufahamu wake ukarudi. Mama, unawashauri nini wazazi wengine ambao watoto wao wanapitia changamoto hiyo, wamekata tamaa?
Nawaambia wasikate tamaa, Mungu anaweza na anajibu.
Unamwambia nini Mungu ambaye amemfungua mtoto wako?
Namshukuru Mungu, namwambia Mungu aendelee kumfungua ufahamu, ajue na kusoma, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajajua kusoma ni kuandika, angalau ameweza kujua. Naomba Mungu amsaidie amfungue.
Amen. Mungu aliyemfungua ufahamu naye atamtendea yote ambayo unatamani Mungu amfanyie.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Wote tumekuja hapa tunatamani Mungu afanye kitu kwetu. Amina. Kama jinsi mama huyu alivyotamani Mungu amfungue mtoto wake kupitia nabii wa Mungu. Amina. Amen. Sauti iliyochangamka ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wakuja tu unasubiria muujiza. Hebu changamka mbele za Mungu naye ataguswa angalau akufanyie kitu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyofurahi tukiwa kwenye maeneo mazuri labda ya sherehe, tupate hiyo hiyo furaha ije ndani mwetu tukiwa kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ibada si sehemu ya kuja na huzuni, ni sehemu ya kuja ukiwa na furaha, kwani unaamini kabla hujamweleza Mungu shida yako naye tayari ameshakuijua. Amina.